Lakini mtu akikusema vibaya, wewe usiseme vibaya, mjibu politely, kitu ambacho mi siwezi. Wakinikera mi nabwatuka tu. Nikirudi ofisini, msaidizi wangu wa diplomasia ananiambia, Mheshimiwa Kimpale, leo ulikuwa hivyo. Naambia hiyo kazi yako wewe. Mimi wamenikera, wamesema na mimi nasema. Kwa hiyo kachapeni kazi, kafanyeni kazi zenu. Tanzania ina midomo mingi mikubwa, kila unalofanya linatafsiriwa. Sasa nilikuwa naona mambo mengi, waziri katolewa, kiko wapi?
Kwa maneno haya ya Samia, tafsiri yake ni anatutukana Watanzania au ni Watanzania gani anaowasema hapa? Najua hatari ya kuchambua chochote anachoweza kusema Samia. Najua kwa sababu mimi nimeonja maonjo, vionjo nimevionja katika watu ambao wamepata vibano kwa kuchambua chochote anachoweza kusema Samia. Basi mimi ni moja kati ya waliopata vibano. Lakini katika dunia yoyote Mungu huweka mtu ambaye katika hali yoyote atamwakilisha. Maneno kama haya yakipita bure tu hivi, yani hakuna ambaye amejaribu hata kujiuliza, hata kujiangalia, nimejinyea wapi? Tumejinyea wapi? Hivi tumejichafua kiasi gani mpaka tuwe kwenye hali hii? Vizazi vijavyo, mtu mmoja aliwahi kusema vita ya chapa fimbo makaburi yetu. Nataka tu nikwambie mimi ni mhubiri, mimi ni mtu wa Mungu. Na kazi ya mtu wa Mungu ni kuwakilisha kila kinachotendwa duniani. Mungu anakitazamaje? Ukitaka ujue Mungu ni nini, Mungu ni mioyo mingi ya watu miema, watu wema. Hata unaposikia kwamba Mungu akikukataa, ujue ni watu wanakukataa. Kukataliwa na Mungu ni kukataliwa na watu wema. Kwa hiyo mimi kwa sehemu kubwa haya nayoongea, najua ni vigumu sana kuona mtu anaongea, lakini nikiongea watu wengi wanaweza kusema kwa kweli, kwa kweli. Kuna mambo kama matatu hapa ambayo yanaibuka kwenye haya maneno mafupi tu ambayo amezungumza hapa Samia, ama ambayo nimekuwekea hapa. Nadhani wengi kuna mnaojikwaa kuita Samia, nataka mpaka tuweke hivyo mnavyo vingine. Jamani, mara nyingi mtu mnatakaga mpaka iwekwe hiyo mnayoita mheshimiwa, sio mnayoita rais, kama mnamtambua hivyo, akiwa ana mabaya mengi. Mtu akifanya mema mengi, jina lake peke yake ndilo ambalo linakuwa linafiti. Ndio maana unaona Yesu, tunasema Yesu, akina Paulo, akina Musa, akina Magufuli. Ukitaja tu Magufuli, amchukuage hatua, semaga hayati, semaga aliyekuwa rais, semaga rais. Lakini huyo wa kwenu tukishasema tu Samia, mapembe yanawatoka hivi, ushetani unawatoka hivi, mnaanzia hilo tu kwanza. Mimi siwezi kusema hayo mengine bwana. Mimi nadhani kuheshimiwa ni mpaka ufanye mambo ambayo mimi binafsi nikiona naona yanastahili kuheshimiwa. Na kuwa rais ni kama una sifa za kuwa hivyo na umepita pengine kwenye njia za kuwa hivyo. Hayo mengine kama ni rais wenu mtakuwa mnamsema. Mimi nimseme kama mtu na kuongezea kuchukia ili ndo upange mabaya zaidi. Mimi nimekwambia sio lazima tuishi miaka mingi, ila ni lazima tufanye tulilotakiwa kufanya. Nataka kuyajadili mambo kama matatu hapa. Moja, kila unalofanya linatafsiriwa.
Mbili, Tanzania kuna midomo mikubwa, muna midomo mikubwa. Tatu, wakinikera mimi nabwatuka. Nianze na hili, kila unalofanya linatafsiriwa. Inawezekana nyie watu hamfahamu kwamba mmeharibu. Sasa kwa mujibu wa Biblia, mtu atafahamu kwamba ameharibu mpaka awepo akumwambia umeharibu. Sasa najua kwa sasa hivi hakuna anayeweza kusema, pengine kwa sauti. Mimi ninachojua ndoo ya upole hii ninayosemea hapa, ndoo ya upole, nadhani wengi mnanifahamu. Hii ndoo ya upole. Lakini lazima unapokosea na ujui unakosea, umekosea, umekosea sana, awepo mtu akukwambia. Mtu anaacha, anajua makosa yake akijulishwa sana, akijulishwa mpaka asikie. Na kusikia kuna mawili. Aidha anaamua kumuua yule mtu aliyemwambia kwa sababu hakutaka aambiwe kwamba ni makosa, hata kama ni makosa. Lakini akishamuua tu anaanza kusema hivi, huyu mtu alikuwa na kosa kweli kiwango cha mimi kumuua hivi? Lakini kama hiyo haitoshi, kama sio kumuua, yeye mwenyewe anaanza kusema kwa kweli kwa hapa sasa nimesikia, kumbe kweli nilikosea. Mimi ni mhubiri huyo ambaye nitasema makosa. Nitasema makosa kwa kipindi chote nitakachokuwa hai, na nikijua huo ndio upendo kamili juu ya binadamu. Na inawezekana nikiwa hai kwa muda mrefu, wengi niliowahi kusema makosa yao watakuja kunishukuru hadharani na kutubu hadharani na kuniona ni moja mtu sahihi sana niliyepata kuishi hasa katika nyakati hizi. Nasema kila unachofanya kinatafsiriwa. Lugha rahisi ni hii: hakuna jema unaloweza kufanya alimadam umejisifia kwamba uliua si wahalifu, uliua ambao walitaka kupindua serikali, na wakati wa uchaguzi hapawagi na serikali. Kiuhalisia kabisa, kikatiba hapawagi na serikali. Wale walikuwa wanazuia uwepo wa serikali haramu ambayo ingekuwepo, kwamba pangetakiwa kwanza pafanyike mazungumzo ya tumefikaje hapa. Umeua unaosema walikuwa wanataka kufanya mapinduzi, tusingewaacha tu. Umeua ambao unasema hawakuzuiliwa na ndugu zao, hawakuzuiliwa na ndugu zao na wazazi wao. Baada ya kuua hao ambao kimsingi kikatiba, kisheria, kibinadamu nafahamu hapana kosa hapo inalostahili watu wauawe hivyo, unafikiri lipi unaloweza kufanya likaonekana jema? Lipi unaweza ukafanya likaonekana jema, watu wasilitafsiri vibaya? Lipi? Anyway, hilo inatosha. Tanzania muna midomo mingi mikubwa. Sijajua ni Watanzania wepi. Pengine hao uliokuwa nao humo ndani ndo Watanzania, au ulio nao kwenye hiyo timu yako mnayoita serikali pengine ndo Watanzania uliokuwa unawasema, au ni sisi wote tuna midomo mingi mikubwa. Sijui kwa tafsiri gani, kama mikubwa mibaya, mikubwa isiyofaa, mikubwa ya hovyo. Anyway, sitaki mimi niongezee zaidi ya tafsiri iliyokuwa nayo. Mimi nimebaki tu kujiuliza kwamba hili lililenga kututusi, kwamba pengine tunayosema kwamba tunaumia huku, tunataka watu wetu, tunataka miili ya watu waliouawa, miili kwanza, miili kwa sababu miili yenyewe itakuja kutolewa, miili yenyewe itapatikana tu, itapatikana tu. Miili ya watu inafukuliwaga na kukabidhiwa ndugu zao hata baada ya miaka 50, hata baada ya miaka 100. Miili yenyewe mnataka tu iharibike, yani pengine tuwe tuchukue ije ipatikane mifupa michache, lakini miili yenyewe itapatikana. Watu ambao walitekwa hawajulikani walipo, waliuawa, wamehifadhiwa, waliohifadhiwa sawa, waliouawa sawa.
Mimi ninachojua itakuja kutokea tu. Sasa tunaosema tunataka tungeanza mapema hapa, kwa sababu huko mbele mambo yataharibika zaidi. Tufunge mkanda tu hapa, tufunge mkanda tu hapa, kwa sababu Mungu ana njia nyingi anazoweza kutumia. Mungu ana njia nyingi anazoweza kutumia, na ikakutwa tu kabisa kabisa. Kuna namna sasa imefosiwa. Tutaona ilikuwa afadhali tungeikabidhi tu hiyo miili, ni kama ni kuachana na cheo, tuachane nacho tu cheo. Na kama ni unakabidhi miili, cheo unaendelea kuwa nacho, tunakufanya nini kama Mungu ameruhusu tuendelee kubatizwa kwa moto bila kupewa miili, bila kupewa sababu za kuwaua watu hawa za kueleweka, kwa sababu zote hizo zingine hazieleweki. Hazieleweki. Si za katiba, si za kisheria, si za kibinadamu, si za kiuchamungu, si Waislamu, si Wakristo. Naamini kabisa hawakubaliani na kuuawa kwa watu kwa kiwango kama hicho. Tukisema hivyo tuna midomo mikubwa, ndo tunaolengwa, au ni hao waliokuwa wanazungumzia kiko wapi? Ni hao tu. Kiujumla tunaofurahia yoyote aliye kwenye ulaji akiondoka ni wengi, kwa sababu nasema kwa nini alikubali kukaa kwenye ulaji huu? Pengine shetani amemfundisha kumtii Mungu kwamba Mungu yuko. Ni wote sisi tuna midomo mikubwa. Anyway, ni midomo mikubwa kama sifa, maanake midomo mikubwa ndio mizuri. Ni midomo mikubwa kama tusi isiyofaa. Sitaki mimi kujazia, sitaki mimi kujazia. Nadhani wengine wanaweza kupambanua zaidi kwamba tulikuwa tunatukanwa hapa au tulikuwa tunasifiwa. Na la mwisho, mimi wakinikera nabwatuka. Sijajua sasa uko kiwango gani, kwa sababu kuna wakati mwingine ulikuwa unasema, ulisema siku kuna vitu vinaitwa 4R, kuna ustahimilivu pale. Kuna wakati ulikuwa unasema mimi mkinisema vibaya mimi nastahimili, ila chawa wangu. Kwa hiyo umegeuka wewe mwenyewe ndio chawa wako mwenyewe. Najua ni maneno mapole sana, lakini inawezekana ndio moja kati ya maneno yasiyotakiwa kabisa. Umegeuka wewe mwenyewe ndio chawa. Ndio chawa wako, chawa mwenyewe. Sasa huwezi ukastahimili wakikukera, kwa sababu mpaka litumike neno ustahimilivu pana kuudhiwa. Na stahimili na utaongea linalotakiwa, linalopaswa. Hiyo ndio hekima ambayo wachungaji, maaskofu, mashehe wa bahasha wanakuombea. Wanakuombea. Hekima ni kusema inavyopasa useme, hata kwenye mazingira ambayo pengine umekerwa. Maombi yao mashehe, maaskofu wa bahasha nayo hayafanyi kazi. 4R stahimilivu haifanyi kazi. Washauri ndo hao tumeambiwa, umeshasema kwamba wakisema pale haikuwa sawa, nasema hiyo kazi yako. Washauri haifanyi kazi. Maombi ya mashehe, maaskofu, wachungaji wa bahasha ili Mungu akupe hekima useme linalopaswa useme, hayafanyi kazi. Kuna mara tukiangalia unasema, Mungu, tulikukosea kiasi gani Tanzania? Tulikukosea kiasi gani Watanganyika? Tulikukosea kiasi gani ukatuweka kwenye wakati mbaya kiasi hiki? Na haturuhusiwi kuyajadili, kuyafikiri mambo kama haya, kuona kwamba hapana. Sawa bwana, mimi nilikuwa nataka tu nijiulize haya. Nataka tu kujiuliza haya. Yeyote uliyenielewa kwa namna yoyote, asante kwa namna hiyo uliyoelewa. Hongera kwa kunisikiliza. Amen.